Yupo katikati ya watu. Sogea hapa mbele kwa imani. Amini kwamba Mungu yupo na ameshuka ili kukuhudumia asubuhi ya leo. Yale usiyoyaweza Bwana anaweza. Usiyoyaweza Bwana, yale nisiyoyaweza Bwana anaweza. Inua mikono yako juu. Siyoyaweza Bwana, hizo shida zako usizoziweza Bwana anaweza. Siyoyaweza Bwana, hayo magonjwa yako siyoyaweza Bwana anaweza. Yale yamekushinda Yesu anaweza. Inua mikono yako juu. Ukiwa unaomba, ukiwa umetulia, ukiwa umeinua mikono yako juu. Ninasoma Biblia, ninasoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Zaburi ya 107 mstari wa 20. Biblia yangu inasema, hulituma neno lake kuwaponya, huwatoa katika maangamivu yao. Inua mikono yako juu. Sitakuwekea mikono, sitakuwekea mikono, ila nalituma hili neno liende likutane na shida yako, liende likung'oe kwenye maangamivu. Wahudumu, naomba mkae tayari, kuna nguvu itapita hapa ya ajabu. Kuna mtu mmoja amekusudiwa leo. Sitawekea mtu mikono. Msaidieni huyu mama mtoto. Hulituma neno lake kuwaponya na kuwang'oa katika maangamivu yao. Baba, hawa ni watoto wako, wamesogea hapa mbele, kila mmoja akiwa na shida yake. Sina haja ya kuuliza una tatizo gani, ila nina haja ya kulituma neno la Mungu kama moto, neno la Mungu kama upepo, likapate kukung'oa katika maangamivu, likapate kukuponya na kukung'oa katika shida zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea nguvu ya neno la Mungu ikuponye. Pokea nguvu ya neno la Mungu ikung'oe kwenye maangamivu, kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa, kwa jina la Yesu. Toka! Toka, mwachie mama huyo. Toka, mwachie binti huyo. Toka, mwachie baba huyo. Yes. Haya, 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 mauti. Kuna roho ya mauti inaondoka, hiyo inakimbia. Msaidie yule mama pale. Kuna roho ya mauti inakimbia. Haya, mauti. Mauti! Mauti, sikia. Ninatuma nguvu ya neno la Mungu kwa jina la Yesu. Toka! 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 Kimbia! Kuna mtu mmoja anaona moto unapanda kutoka kwenye miguu yake. Miguu, miguu, miguu.
Uzito wa kifikra, uzito wa kifikra, kukosa kuwa na maamuzi ya haraka katika ufahamu yako. Unakuta kila jambo unachelewa, unakuwa mtu wa kuchelewa. Hiyo roho ya ucheleweshaji, ewe pepo, ewe pepo uliokaa kwenye kichwa, na kuamrisha kwa mamlaka ya jina Yesu, toka, toka, achia kichwa chake, toka, achia akili yake. Rapa pa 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 pa. Haya, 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 haya. Kuna watu wanafunguliwa ufahamu wao. Uwe ufahamu wa haraka unaoenda kasi. Toka! Kasi. Tunataka akili zinazoenda kasi, akili zenye maamuzi ya haraka. Roho ya ucheleweshaji kwenye akili yako. Sikia, funika macho, usiangalie habari ya mtu mwingine. Nataka nikuambie, nikishaomba hapa usije ukanifuata baadaye nikuombee. Nishamaliza hii. Haya, kwa jina la Yesu, toka, achia kichwa chake. Uzito, uzito wa kifikra, uzito wa kiakili, uzito wa maamuzi. Kama unajijua kwamba unakuwa mzito kwenye kuamua jambo, unajikuta mtu wa kuchelewa, ninatuma neno la Mungu kwenye hicho kichwa sasa. Ewe pepo uliokaa kwenye hicho kichwa, kwa mama huyo, kwa binti huyo, kwa kijana huyo, kwa baba huyu, ni amri moja. Inua mikono yako juu, unafunguliwa, unafunguliwa. Inua mikono yako juu, ishara kusarenda. Rapa pa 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 pa. Shakatarabayando. Ripapapasaka. Toka! Toka we pepo. Toka we shetani. Toka, achia kichwa chake. Toka! Toka! Toka, kimbia. Haya, kila ugonjwa unaokutesa, tumbo linalokutesa, kifua kinachokutesa, miguu inayokutesa, ninatuma neno la Mungu. Ulituma neno lake kuviyeyusha. Ninatuma nguvu ya moto. Fire, yes. Moto. Kuna binti mmoja anasumbuliwa na tumbo, tumbo, tumbo. Kuna binti mmoja anasumbuliwa na tumbo. Ninatuma nguvu ya Mungu kwenye hilo tumbo lako sasa. Ninatuma nguvu ya Mungu kwenye hilo tumbo kuyeyusha. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka juu ya msalaba kwenye tumbo yake. Toka, kimbia. Yes. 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 Rapa papa. Yes. Ripo shakata. Yes, anafunguliwa tumbo huyo. Anafunguliwa tumbo huyo. Anafunguliwa tumbo huyo. Mapepo yaliyo kwenye tumbo lako, mapepo yaliyokaa kwenye siku zako za hedhi, yanayokutesa, ni katika jina la Yesu. Ninatuma mshale wa moto katika jina la Yesu. Funguka, funguka, funguka. Ulituma neno lake kuwaponya na kuang'oa katika maangamizo yao. Kila kinachojaribu kukua kiuchumi, kila kinachojaribu kukua kielimu, kila kinachojaribu kukua katika ndoa, kila kinachojaribu kukua, kwa jina la Yesu tunakiua kabla kijakuwa wewe. Haya, wewe mauti, wewe mauti, mauti, ewe mauti, ewe mauti, inua mikono yako juu. Napambana na roho ya mauti sasa, napigana na roho ya mauti sasa. Sijui ni mauti kwenye eneo gani. Ewe mauti, unanisikia? Popote ulipo, piga kelele ukimbie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mauti, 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 na kuamrisha kwa jina la Yesu, popote ulipo, piga kelele na ukimbie, na uache huo mwili, na uache hiyo biashara, na uache hayo maisha haya. Yes, yes, inakimbia.
Nawaambia huyo sio wa kwenu. Mbili, kwa jina la Yesu, ewe mauti toka. Yes. Hata kama mmemfanya maagano usiku kwa ndoto, hafi. Nasema hafi, nasema hafi, nasema hafi. Saidia huyo mama hapo, mauti ikimbie. Haya, tatu, roho ya mauti toka. Yes, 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 awe huru kuanzia sasa katika jina la Yesu, na maisha yake yatengwe na mauti. Hata kufa bali ataishi, ayasimulie matendo makuu ya Mungu. Kuanzia sasa ninaweka mipaka kati yako na kaburi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika Hebu wasaidieni hao watatu, funga tu macho hao watatu hao, hao walio kama mkao wa kisu, wasaidieni, waombeeni, kimbiza roho ya mauti. Nashindana na roho ya mauti kwa hao watatu. Ombeni, ombeni kwa ajili yao. Yes, yes, yes. Omba, omba, omba. Wengine kama umeombewa watatu, mmoja huyu wa mbele bado sijaona mtu mwingine hapa mbele anayeombea. Mauti, mauti, mauti tunakimbizana. Shinda roho ya kataraba. Hapa mbele sijaona mwingine anayeombea hapa. Wahudumu wameisha. Ya huyu watatu wa yes, kemea roho ya mauti itakimbia. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya ukombozi wako. Vita uliyokuwa nayo si yako bali ni ya Bwana. Kila uchwao watainuka kwa njia moja, lakini kwa njia saba Mungu atawatawanya, na watajua ya kwamba yuko Mungu ndani yako. Kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uwe huru, uwe huru na kuonewa, na Mungu akupe nguvu ya kuomba ili kuweza kushindana nao, maana watashindana lakini hawatashinda. Katika jina la Yesu Kristo, uwe huru kuanzia sasa. Yes. Yes. Jina la Yesu. Asante Mungu. Kiti. Karibu. Kwa ajili yangu haitafanikiwa kuanzia sasa. Ewe mauti, achia maisha yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema, e Bwana Yesu, ninakataa mauti, ninakataa mauti. Kanisa simama, kataa roho ya mauti. Sema, e Bwana Yesu, ninakataa mauti, mauti ya ajali, mauti ya magonjwa, mauti ya ghafla, mauti ya mafanikio. Kwa jina la Yesu, leo ninaifunga roho ya mauti, haitafanya kazi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Niwe huru, niwe huru mbali na mauti katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ukombozi wako. Asante Bwana Yesu kwa ushindi wako.